Samuel Nziku ambaye ni afisa mifugo na Eric Kapinga mtaalamu wa kilimo amesema serikali imeamua kutoa mradi wa ng'ombe wa maziwa kwa wanufaika wa TASAF kata ya Lubonde baada ya diwani kuomba kuwapa mifugo badala ya fedha wanufaika, kwa kuwa wengi wao siku wanaopewa fedha hizo hulala nje na wengine kushinda vilabuni kunywa pombe na kisha kurejea nyumbani hadi pale tu pesa itakapoisha.
Mradi umeona, serikali imeona kwamba iwapatie mradi wa ng'ombe ili yale malengo ambayo walikuwa wanayapata kupitia TASAF basi waweze kuyatimiza kupitia miradi kama hii. Kila mtu amekabidhiwa jukumu la kuangalia hii mradi wakati wote kwenye afya za mifugo.
Wameletwa ng'ombe 13, jumla ya ng'ombe 13 ukagawiwa kwa wanufaika ambao walikuwa wananufaika na TASAF, badala kwamba kupewa kuwa wanapewa hela, wakaletewa hao ng'ombe wa maziwa ili kwamba wakija kuzaa hawa ng'ombe wawasaidie.
Kwa upande wa wanufaika akiwemo Esther Mtewele kutoka kijiji cha Mkiu, wanaishukuru serikali kuja na mradi mbadala wa kuzikwamua kaya maskini, huku diwani wa kata ya Lubonde Edgar Mtitu akisema wazo la kuomba mifugo badala ya fedha lilikuja baada ya kuona wanufaika wakitumia fedha tofauti na makusudio ya serikali.
Shukuru sana kwa kupewa huu mradi, maana tutaondokana na umaskini, tutabadilika. Katika kupewa mradi huu tumenufaika kupewa na ng'ombe watu 12. Katika watu 12 kila mtu jike.
Sisi wananchi tuliibua kwamba baada ya wananchi kuwa wanapewa zile fedha zile za TASAF kwa zile lobolobo, tukasema hapana, haiwezi kumfanya huyu mwananchi akajikwamua kiuchumi, kwa sababu walio wengi hawana matumizi mazuri ya hizo fedha. Tukashauri tupewe mifugo. Tumeletewa mifugo ng'ombe kwenye katangu, nimepewa ng'ombe 13. Hawa ni baadhi ya ng'ombe ambao tumepewa.
Ukiachana na kata ya Lubonde kupewa mradi wa ng'ombe na serikali, lakini pia shule nyingi kongwe za msingi za kata hiyo zilikuwa na changamoto kubwa ya vyoo, ambapo tayari zimepatiwa fedha za kujenga vyoo vya kisasa ili kutoka kwenye matumizi ya vyoo vya makuti.
Sana kwa kutuletea vyoo bora, lakini zamani vilikuwa ni vyoo sio bora, wanafunzi walikuwa wanatoroka wanaenda nyumbani.
Sasa tunaposema Mama Samia mitano tena, maana tunamaanisha kwamba amefanya kazi ambayo sisi, mimi na wananchi wangu tunaifurahia. Umeona vyoo tulikuwa tunatumia mwanzo, umeona vyoo ambavyo tumejengewa sasa hivi.